Yes, bana, kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerald Mkude, midfield maestro, anaingia tena kwenye headlines, na headlines ambazo anaingia nazo tena muda huu sio headlines nzuri, ni kutokana na mambo ya utovu wa nidhamu. Kuna taarifa za chini chini zinaeleza kwamba kiungo wa Simba Jonas Gerald Mkude amesimamishwa tena kutokana na mambo ya utovu wa nidhamu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na taarifa zinaenda mbali na kueleza hii ni tangu ambapo kikosi kimerejea kutokea kule nchini Afrika Kusini ambapo kilicheza mchezo wa robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, na baada ya kurejea Mkude inasemekana hakuripoti kambini baada ya mapumziko yale siku moja mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na taarifa zinaeleza kwamba uongozi umemsimamisha japo hawajatoa taarifa rasmi kama jinsi ambavyo ilifanyika miezi kadhaa iliyopita ambapo aliweza kusimamishwa katika kikosi cha Simba na taarifa rasmi iliweza kutolewa. Lakini Mkude ameshakosa baadhi ya michezo ukiwemo mchezo wa marudiano dhidi ya Kaizer, lakini pia michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na bado haijaonekana kwamba Mkude atarejea lini katika kikosi cha Simba. Na taarifa pia zinaeleza kwamba pengine anapush kutokana na mambo ya usajili, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake unaelekea ukingoni katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akiwa alisaini mkataba wa miaka 2 na huu ndo mwaka wake wa mwisho, na msimu ukimalizika ina maana atakuwa ni free agent. Kwa hivyo taarifa hizi zinaeleza kwamba kuna maongezi na upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanataka kumsaini. Kuna baadhi pia ya vilabu ambavyo vinaonyesha interest ya kutaka kumsaini Jonas Gerald Mkude, na ndio maana inaonekana anajaribu kutingisha kiberiti hivi kama jinsi ambavyo ilitokea kwenye sakata la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Japo swala la Mohamed Hussein alikuwa ni mambo ya kinidhamu, ilikuwa ni wakala wake kujaribu kutaka kumhusisha na vilabu vingine akitaja thamani yake kwenye media mbalimbali, kitu ambacho kinaonekana kilipelekea uongozi wa Simba kumpa mkataba mnono Mohamed Hussein katika mkusaini kandarasi mpya na klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo inaonekana pia ni gia ambayo pengine baadhi ya watu wanasema Mkude anaitumia kwa ajili ya kuweza kupata mkataba mnono katika klabu ya soka ya Simba, kutoonekana katika train ground, lakini pia kuanza kuhusishwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far pia Yanga imekuwa ikihusishwa na Ajibu na Mkude tunajua ni washikaji, kwa hiyo inaonekana wanahusishwa wote wawili na kutimikia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Yote ni kama gia fulani hivi ya kutaka kuongeza mkwanja mrefu, lakini mbali zaidi kuna matatizo binafsi ya Jonas Gerald Mkude na jinsi ambavyo ana behave, tabia zake binafsi na jinsi ambavyo Simba wanamtaka yeye aweze kubehave. Nilikuwa namsikiliza moja kati ya wachambuzi wa Kongo hapa nchini Tanzania, Ibrahim Masud Maestro, akilizungumzia sakata hili la Jonas Gerald Mkude. Akasema kwamba Mkude ni kijana wake toka yuko naye Simba takribani mwaka 2013, na ndio mtu wa kwanza alipendekeza na kupambania yeye aweze kuanza kucheza kwenye timu ya kwanza, na hichi ni kitu ambacho hata Mkude mwenyewe alikisema wakati ambapo alifanya interview na kipindi cha Sports HQ mwaka juzi nafikiri alifanya interview pale na kumshukuru Ibrahim Masud kwa kumpatia nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Yaani sio kwamba Masud alikuwa kocha, hapana, ila influence na kujaribu kumpatia nafasi Mkude ilifanya yeye aweze kupatiwa nafasi. Lakini alieleza zaidi kwa ambaye hamjui Mkude hawezi kuamini matatizo yake anayoambiwa, ila binafsi namjua shida zake za muda mrefu, hasa ni tabia ya kuchelewa kambini, kuzima simu, lakini pia tatizo kubwa lingine ambalo Mkude anakutana nalo yani anasumbuana na Simba ni swala la ulevi. Ila kwa nayoyafanya sasa nadiriki kumwambia Mkude kwamba Simba imemchoka kwa tabia zake za utovu wa nidhamu. Hayo ilikuwa ni maneno ya Ibrahim Masud Maestro ambaye ni mchambuzi wa michezo akiitumikia redio ya EFM. Kwa hiyo unaweza kuona huyu ni moja kati ya watu ambaye tunaweza kumuita ni kama foster parent wa Mkude, ama mtu ambaye amemmenta mchezaji huyu Jonas Gerald Mkude tangu akiwa katika level ndogo kabisa ya uchezaji mpaka ameanza kucheza katika klabu ya soka ya Simba, na hivi sasa tunazungumzia ni moja kati ya wachezaji waandamizi katika kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia Mkude akiendelea kucheza Simba anaweza akafikisha miaka 10 katika msimu unaokuja kutokana na kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unavyosikia kauli za Ibrahim Masud Maestro unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho kinamsumbua Jonas Gerard Mkude, hasa inapotokea gap la wachezaji kupewa likizo. Mkude imekuwa inasemekana kwamba amekuwa harudi kambini kwa wakati, lakini inapotokea pia swala hilo amekuwa akizima simu na kutojibu jumbe mbalimbali za viongozi wanaomtaka aweze kurejea katika timu, na imekuwa pia ni tatizo lake. Lakini pia mambo ya mujwanga ama ulevi pia imekuwa ni tatizo kwa Jonas Gerard Mkude, na mara kadhaa amekuwa na changamoto hiyo na akishindwa kujizuia kutokana na jinsi ambavyo ratiba za timu na yeye mwenyewe inakuwa inataka. Ukiangalia katika kikosi cha Simba ama timu zote za mpira zimekuwa zina mipango ya kuweza kuepuka mambo haya, kwa sababu kila mtu anakuwa na tabia zake binafsi. Ukiangalia kwa mfano Simba na wachezaji zaidi ya 27 ambao wapo kikosini, kila mchezaji ana tabia zake binafsi, lakini inapokuja swala la Simba inabidi zile tabia binafsi ziweze kuwekwa kando na wawe na tabia moja tu ya ambayo iko pale kwenye group, yani tabia ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo ukiangalia vilabu vikubwa barani Ulaya vimekuwa na faini kwa wachezaji ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali. Niliwahi kuleta taarifa hapa ya faini ambazo wachezaji na klabu ya soka ya Chelsea imezi introduce endapo wachezaji watakumbana na changamoto yoyote ile, kwa sababu kule kwa wenzetu bahati mbaya sana hakuna kambi, kila mchezaji anakaa nyumbani kwake. Lakini pia mchezaji anapochelewa mazoezini kunayo faini yake, hata kwa dakika moja tu mchezaji kuna faini yake. Hata ukija mazoezini alafu ukachelewa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huku mwalimu ameshaanza mazoezi, basi kuna faini yake. Lakini pia kuna faini ya kuchelewa siku ya mchezo, kwa sababu siku ya mchezo kule kwa wenzetu wanaripoti masaa 4 kabla ya mchezo, kuna faini yake. Kuna faini ya kuachwa na basi la timu, hiyo pia kuna faini yake. Kuna faini ya kuchelewa chakula cha pamoja, kuna faini yake. Kwa hiyo vitu vingi sana kwa wenzetu vimekuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa Simba na vilabu vingine nchini Tanzania vinaweza kuiga mfano huo, kuintroduce hizi sheria na ziwekwe ndani ya mikataba ya wachezaji, ili kusudi inapotokea changamoto kama hizi yule mchezaji asifikirie kuendelea na tabia yake kwa sababu ya kile ambacho atakipoteza na kitakuwemo kwenye mkataba wake. Hayo ni mawazo yangu mimi, kwa sababu hili swala sasa limekuwa ni changamoto kwa upande wa Mkude na sio mara ya kwanza au mara ya pili. Kwa hiyo viongozi nafikiri wakati ambapo wanafikiria kumsamehe pengine au kukaa naye mezani kwa ajili ya kutatua changamoto hizi, wafikirie pia namna ya kuweza kumbana. Nipe komenti yako, unahisi Mkude afanywe nini ili asirudie tena?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.